Liko jambo ambalo tulilizungumza kwa kirefu sana na likajadiliwa sana na ilitoka amri ya Waziri Mkuu, hili haijatekelezwa. Swala la tracking system VTS. Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza mamlaka iliyo chini ya wizara yako kwamba badala ya kuwa na tracking system tuje na teknolojia ambayo itakuwa ni ya speed governor, tudhibiti mwendo wa vyombo vyetu vya usafirishaji. Dhamira ya hii ni kuzuia ajali. Je, VTS kwa kiasi gani imezuia ajali? Ikaonekana haijafanya kazi iliyokusudiwa.
Katika jitihada sasa za kutukatisha tamaa tusidai haki yetu ya nauli, katika kanuni mpya wameongeza, anasema hivi: a service provider may apply for a tariff review after a period of at least 3 years from the last review. Yaani unakaa unajiuliza, hii elimu ya usafirishaji kwa wenzetu wa LATRA imezidi viwango vya kimataifa. Hakuna sehemu yote duniani nauli zinakaa ndani ya miaka 3, haipo. Hata huko Uingereza na Marekani kunakuwa na review ya kila mwaka, ipo at least kwa percentage ile ya inflation.
Lazima kwanza hizi hela za LATRA kwanza tunaomba zipitiwe. Hatuna uhakika kwamba zinaingia kweli vizuri serikalini. Cha pili, tunaomba kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba hawa jamaa LATRA wa mara nyingi nafikiri wafanye kazi ya wale wanaohudumia kama wao kama nani wa mdhibiti, basi wafanye kazi ya kutusaidia sisi ili kutupa elimu na kuhakikisha kazi ya mdhibiti ni kuhakikisha yule unayemdhibiti afilisiki.
Wenzangu ni mashahidi, kama angekuwa anatusikiliza hata leo katibu mkuu hapa asingekuwa ametuita hapa. Rais angemaliza tu kusema wiki ile ile angetuita tukazungumza, lakini kwa sababu anakaidi, sijui kiburi anakipata wapi, mpaka umekuja kukuitisha wewe hichi kikao kuja kutusikiliza. Sasa ningependa wewe ni katibu mkuu wa wizara, ningependa upeleke mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais, huyu mtu kidogo atupishe ili tupate mtu mwingine. Tupate mtu mwingine ambaye naye tupate experience yake. Anaweza akaja na mawazo mazuri na kazi yako ikawa rahisi sana, na vikao hivi vikawa vifupi sana, kwa sababu mimi naamini hata kwenye kampuni yangu mavikao yakiwa mengi, jua dalili za kufilisika ziko karibu hapo.
Eneo la kwanza ni eneo la VTS, ni swala la mfumo wa ufuatiliaji wa magari hasa mabasi barabarani. Na lengo la mfumo huu ilikuwa kuhakikisha kwamba mabasi hayaendi zaidi ya ule mwendo unaotakiwa. Lakini kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau kwamba mfumo huu utizamwe kwa sababu una changamoto mbalimbali. Na kama wizara tumeona tuitikie kwenye ombi la wadau, kwa sababu pamoja na kwamba wamekuwa wakilalamika, lakini wamekuwa wakiandika pia kuleta malalamiko yao, na tumeliwekea muda hadi tarehe 30 Juni mwaka 2022. Ni swala la tiketi mtandao. Nilikuwa nadhani tuendelee kukumbushana kwa sababu kipindi hiki tumekiweka kwa ajili ya kupeana elimu na kujaribu kuangalia changamoto mbalimbali zinazohusiana na huo mfumo, ili ikiwezekana pale ambapo tunaanza tarehe 1 mwezi wa 7 matumizi ya huo mfumo kusiwe na changamoto yoyote. Na tunaamini zaidi kwenye kushirikishana. Pale ambapo kuna changamoto kwenye sekta, tukae chini tuijadili ili tuweke mkakati wa kuondokana nayo. Kwa nia ile ile ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikishwaji wa kutosha, tutaenda kuunda kamati. Na kamati hiyo itahusisha wadau mbalimbali ambao watahusika na hilo swala, ili kuhakikisha kwamba linaenda kuchakatwa na hiyo kamati ilete mapendekezo. Na mimi naamini zaidi kwenye ushirikishwaji, na tukilifanya hili kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikishwaji wa kutosha, na imani tutaenda kupata mwafaka ambao utakuwa na faida kwa pande zote.